Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sabrina Shabani. Wazungu wanakuambia the wait is over, yani ile kusubiri subiri bana imefika mwisho. Tarehe 10 ya mwezi wa 3 ndiyo hii hapa imetufikia sasa, na ambapo tunaenda kufanya lile kongamano letu kubwa na la kihistoria halijawahi kutokea kanda ya Ziwa. Bwana, kulia kwangu huku ndiko ambapo watu watashukia, na maanisha kituo cha tofali kilipo, yani kutoka hapo mpaka hapa haichukui hata nusu dakika. Sasa na hapo kushoto kwangu ndipo ukumbi wenyewe ambao tunaenda kufanyia kongamano letu la Welcome Ramadhani, wanapaita Winterfell. I say Welcome Ramadhani. Tunapoenda kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tukae sehemu nzuri, sehemu tulivu, sehemu ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa unasema okay, ukumbi bana una hadhi yake, ukumbi una sifa zake. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, twende ndani nikakuonyeshe mazingira ya hadhi ya ukumbi huu wenye hadhi ya nyota 5. Sasa kabla hatujaingia ndani kwenyewe, nimeona tu nisimame hapa nje kwanza nikuonyeshe mandhari na muonekano halisi wa hapa eneo hili na ukumbi huu wa Winterfell. Sasa shughuli yenyewe inaenda kufanyika humu ndani, twende nikawaonyeshe. Humu ndio ndani ambapo kongamano la Welcome Ramadhani 2024 linaenda kufanyika hapa. Huu ndio ukumbi wenyewe sasa wa Winterfell. Humu ndani hapa bado maua tu, bado hatujapamba tu, tukipapamba hapa wewe mtakapakimbia. Lakini pia kongamano hili linakuja kufanyika hapa Jumapili hii ya tarehe 10 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2024, kukiwemo mashehe mbalimbali wakiwemo na mada kemkem kuzungumzia kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni namna gani tutaingia na kutendea haki, ni vitu gani tunatakiwa tuvifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaenda kupata elimu hiyo kubwa kabisa kutoka hapa katika ukumbi huu katika kongamano la Welcome Ramadhani. Vile vile hatutochosheka, hatutoboeka, akili hazitolala siku hiyo. Kuna burudani kutoka kwa waimbaji wa kaswede mbalimbali kutoka hapa kanda ya Ziwa akiongozwa na Madrasa Tushafi watakuwepo humu ndani, akifuatiwa na Omar Lupanda atakuwepo humu ndani, mwimbaji wa mashairi yule, kwa wale wapenzi wa mashairi pia atakuwepo huyu. Atakuwepo pia Gaddafi Kininga, Prince Mchondo, vijana wetu kutoka hapa kanda ya Ziwa, vijana wetu kutoka Mwanza watakuwepo siku hiyo hapa kwa ajili tu ya kutufanya tusiboeke, tufurahi, lakini pia tuelewe kile ambacho tunafundishwa, akili silalelale sana. Basi na vitu vingine vingi, lakini pia wewe utapata nafasi ya kuja kuuliza swali lililopo ndani ya mada pamoja na nje ya mada. Sheikh wa wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith, hiyo ndio itakuwa kazi yake, kutoa nasaha pamoja na kujibu maswali yale yote ambayo yataulizwa humu ndani pamoja na watu wote ambao watakuwa wamehudhuriwa na vitu vingine vingi. Lakini pia wageni waalikwa mbalimbali watakuwepo, wageni maalumu wakiongozwa na mkuu wa wilaya Ilemela ndugu yetu Mheshimiwa Hassan Masala atakuwepo humu ndani pia akiongoza wageni maalum. Lakini kubwa zaidi ni wewe hapo. Kikubwa uwe na nia kwanza ya kuhudhuria hapa, alafu Mwenyezi Mungu pia atakujalia taufiki, utaweza kufika na kuhudhuria kupata elimu hii. Njoo tujifunze, tupate elimu ambayo itaenda kutusaidia sisi katika kutendea haki na kuweza kujichukulia rehma na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgeni lazima apokelewe vizuri. Hata wewe nyumbani nafikiri waga una maandalizi ukisikia mgeni anakuja. Basi mgeni huyu tumkirimu, tumpokee vizuri, lakini miongoni mwa maandalizi pia ni hili kongamano la Welcome Ramadhani. Hapa ndipo Winterfell. Mimi ni Sabrina Shaban kwa niaba ya cameraman wangu hapo Hassan Yusuf, nikwambie hivi, tukutane Jumapili. Na hakutakuwa na kiingilio, yani ni bure kabisa. Lakini pia usiogope sana, getini pale hakutakuwa kuna maswali mengi siku hiyo, wewe ni kupitiliza tu ndani.
Iqra FM.